Kitu yenye nilisahau ni mambo ya overspeeding vehicles kwa highway. Yeah? Kuna swali nilikuwa najiuliza nikiwa roads na nilikuwa nauliza watu wengi, hii magari ya miraa, hata niliuliza NTSA, kwani magari ya miraa iko na license tofauti ya kuenda kwa 200 kilometers per hour, kuenda bila kusimama? I don't know what is this thing about kuogopa. Why can't miraa vehicles travel at 100 kilometers per hour? And it is kind of, na mimi nasema hii nikiwa hata waziri wa mambo ya security. There seems to be a national psyche since many years kwamba kuna magari na lakini kuna magari ya miraa. Yeah, is it not true? Hata kwa hapa si watu wanasema tu, "Hey, amepelekwa kama gari ya miraa." I think hii mkutano ya 21st yenye NTSA itakuwa na KeNHA na tutakuwa na security officers. We need to agree with finality kwamba gari za miraa waki overspeed inastopiwa. Na unajua tukikomesha gari za miraa from going 100 kilometers per, I mean 200 kilometers per hour, mwambieni wananchi wa miraa na stakeholders ya miraa wasikuje kusema, "Oh, hii serikali inataka kuumiza biashara ya mikuka na miraa." Because there is a culture. It's like watu watasema magari yetu ilikuwa inakimbia tu like this. Kwa nini hii serikali ilipokuja ikakuja kusimamisha? So I want that meeting ikuwe na hiyo mkutano, county commissioner, regional commissioner, sasa hii sio ya county. Hii mkutano ya mambo ya miraa isikuwe ya Embu, ikuwe ya Embu, Meru, Tharaka Nithi, Kirinyaga na Murang'a, because wakifika Nairobi wanaanza kuslow na kidogo wanapitia nyuma Machakos. So meaning wewe uko na representing the stakeholders ya miraa, all the elected leaders affected, including MCAs na MPs. Let's make one decision yenye hakuna mtu atakuja kusema ati, "Oh, serikali hii inataka kugandamisha biashara ya miraa kwa kulazimisha magari kuenda kwa speed ambayo inahitajika." And don't tell us, you know, a law does not operate in vacuum. Don't also go there now argue useme serikali imeshindwa kufanya kazi. But every law operates in a context. How come for all those years with many governments, magari ya miraa imekuwa ikikimbia namna hiyo? So we need to agree on this 21st meeting, a decision be made, ikuwe approved by community. Ndio sasa tukianza kusema gari ya miraa ikipita 100 kilometers anashikwa, analipishwa pesa fulani. My plan nikiwa roads, na tulikuwa tumepanga na NTSA, and I believe NTSA still, was to put speed cameras kwa hizi barabara so that hakuna definiwa those 100 times, so that hakuna penye unakutana na mtu kuambia lete pesa. And I think that meeting ya 21st, I believe NTSA will be able to tell the public how far we are in installing speed cameras with instant fining system kwa hizi barabara, ndio tumalize hii mambo yenye tuko nayo ya mambo ya speeding vehicles, because it is really very painful kuona watu wengi wanakufa kwa gari ya miraa na tumeassume that it is normal. It cannot be. Thank you very much na Mungu awabariki.